Na narudia tena kusema kwamba tukiwa pamoja na tukashirikiana na tukawa na umoja, hakuna timu yoyote ambayo inatoka salama kwenye uwanja wetu wa Dar es Salaam. Kwa hivyo ni kweli tuna mechi ya Champions League tarehe 25 na timu imeanza kambi kama CEO ambavyo umemsikia, lakini kikubwa tutakachoomba kwetu ni washabiki wetu na wapenzi wetu, kuanzia sasa focus yetu iwe ni Champions League. Tusipoteze yote. Tukishikamana, tukashikana mkono, tutasahau haya yaliyopita, na tutakapomfunga ASEC tutakuwa tumetengeneza roadmap nzuri ya kufika kule tunakotaka. Ni kweli Simba inafika robo finali kila wakati, na malengo yetu mwaka huu ni kuvuka kwenda. Sasa malengo haya tutayafikia vipi kama ndani wenyewe hatuelewani na hatusikilizani? Kwa hivyo ni lazima tukae chini, tujitafakari, tuone tunatokaje hapa. Tukikubaliana, tukashirikiana, tukashikana mkono na tukawa tuna spirit moja, nina uhakika kwamba timu yetu ni timu bora. Ni kweli unajua tunatengeneza timu, na kutengeneza timu sio kazi rahisi sana. Ni kama engine, una connect hiki kidogo, una connect hiki, una test kidogo, unaona inakwenda sawa sawa, unasema kuna kamlio fulani sio sawa. Kwa hiyo timu yetu bado inatengenezwa. Na tunataka kutengeneza timu ya miaka mitatu minne huko mbele. Ni kweli tunahitaji kusajili. Tutasajili vipi sasa inategemea na mwalimu atakayekuja anakuja na mawazo gani, kwa sababu kwa uzoefu wetu unaweza kumletea mwalimu mchezaji asimtumie. Kwa nini asimtumie? Ni kwa sababu ya mfumo ambao yeye anataka mchezaji wake acheze. Kwa hivyo ni vizuri kumpa nafasi mwalimu achague mchezaji anayemtaka ili kusiwe na sababu. Mchezaji anaweza kuwa hata ametoka El Ahly lakini akaja Simba asicheze. Kwa nini? Sio kwa sababu ni mchezaji mbaya, ni kwa sababu ya mfumo wa mwalimu. Mwalimu labda anataka mchezaji pale awe mrefu au pale mwenye spidi au anataka mchezaji anaye hold mpira muda mrefu. Sasa mara nyingi tunatoa nafasi kwa walimu zaidi, ili wao ndio wanaokaa na wachezaji, wao ndio wanajua mfumo wa anaofundisha ni mfumo gani. Kwa hivyo ni kweli tutasajili, ni kweli tutafanya marekebisho kidogo kwenye timu yetu, na nadhani kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao, kwa sababu Simba haiwezi kukaa na kusubiri. Simba inahitaji mafanikio. Kwa hivyo kwa wachezaji wale kwa kipindi hiki ambao hawataonyesha walichonacho, nadhani thank you itawahusu. Otherwise waongeze bidii, waongeze jitihada ili kumconvince mwalimu kwamba wako tayari kuitumikia klabu ya Simba. Wale wote ambao hawako tayari, nadhani bodi yangu na uongozi wangu hautakuwa tayari kukaa na wachezaji wa aina hiyo. Ni kweli kutakuwa na jezi mpya ya Champions League, management itazindua hivi karibuni. Ni kweli tutakuwa na mdhamini mpya, hata kwa tena Visit Tanzania. Kwa hiyo management nayo ita arrange kumtangaza huyo mdhamini mpya. Lakini kikubwa ni waombe tu wa Tanzania, ni waombe tu wana Simba na wanachama watulie. Daniel na Matola ni interim coaches, sababu timu lazima iendelee. Unapomtoa kocha mkuu ni lazima awepo kocha ambaye anaendeleza yale yaliyopo. Kwa hiyo niseme tu kwamba aliyosema Ahmed Ally, aliyosema CEO wangu ni sahihi. Tunaamini kwamba tutaleta kocha aliyo bora, kocha ambaye atakuja kutuvusha hapa tunapokwenda. Kwa hivyo tuko deep sana this time around kuhakikisha kwamba hatufanyi makosa, kwa sababu tukifanya makosa tutakuwa tunarudi nyuma wenyewe. Kwa hivyo tunaamini kwamba tutafanya maamuzi sahihi na tukishirikiana na wataalamu wetu wa scouting na ushauri na baadhi ya makocha ambao wameshaifundisha Simba wanajua vizuri, wanatushauri kwamba nadhani mwalimu huyu atatutoa hapa kwenda hapa. Kwa hivyo washabiki wetu wakae tayari kumpokea mwalimu ambaye ni bora kabisa, ambaye ni mwalimu ambaye nadhani Washabiki watampokea kwa mikono miwili. Tukikubaliana, tukashirikiana, tukashikana mkono na tukawa tuna spirit moja, nina uhakika kwamba timu yetu ni timu bora. Juzi wakati niko pale kwenye box la VIP, kiongozi wa FIFA aligeuka nyuma na kuniambia timu yako inacheza mpira mzuri kuliko timu zinazocheza hapa. Yaani ameona kwamba fainali ile haijamvutia kuliko.
Mechi ya ufunguzi.
Kwa hivyo niseme kwamba matokeo yale yamepita, sasa tu focus kwenye Champions League. Washabiki wa Simba ni washabiki unique sana. Wanayo namna yao ya kufikisha ujumbe wao, wanayo namna yao ya kufikisha machungu yao, na sisi kama viongozi wajibu wetu ni kusikiliza. Na mimi nawashukuru kwa sababu wametupa changamoto, na changamoto ndio ambazo zinaleta mafanikio. Na dakika chache zilizopita nimepokea email kutoka kwa washabiki wale ambao wameumizwa zaidi na matokeo hayo, wale ambao walikuwa wakilalamika wakiomba kukutana na uongozi wangu. Kwa hiyo niseme kwamba hii ni hatua bora, ni hatua kubwa, lakini niwasifu na niwapongeze viongozi wale kwa sababu wametafuta hekima ya kutafuta namna bora ya kuiendesha klabu yetu. Nimeona barua ile imesainiwa na Ustaz Masud, imesainiwa na Don King, imesainiwa na Haruna Nazi na watu kama 7-8 hivi. Kwa hivyo niseme kwamba yale ambao wameyaandika, mimi na wenzangu tutashauriana, lakini niwaahidi kwamba tutakaa pamoja, tutazungumza na tutaweka mustakabali wa klabu yetu mbele na kuona ni namna gani tunatoka hapa ili tuende mbele, kwa sababu tusipofanya hivyo tutarudi nyuma, na huwezi kufanikiwa kama hakuna umoja, huwezi kufanikiwa kama kuna kubaguana, huwezi kufanikiwa kama mnanyoshiana vidole. Kwa hivyo sisi kama viongozi, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba wanachama wetu tunakaa nao, tunawasikiliza, yale ambayo wanatushauri tutashauriana nao na tutayatekeleza. Mimi binafsi niseme kwamba nachukua ahadi hii kwamba nitakutana nao ili tuweze kuona way forward na nini tunaweza kukaa.